Na Sheikh Musa wetu, kaka yetu wa nguvu, leo tena yupo mjengoni.
Mm. Yes,
Kwa hivyo kaa kwa kutulia, ongeza bando kama kawaida unavyofahamu, siku ya Ijumaa tuna mambo nyeti ambayo tunayazungumza.
kwa kweli.
Sasa haya tunaongelea ulimwengu ambao hauonekani kwa macho, lakini upo na unafanya kazi zake na matokeo yake ndio uharibifu ambao unatuona, tunauonaga kwa macho, na ndio maana wanatengeneza bidhaa ya Habib Nur pamoja na H Plus kwa sababu ya kazi zinazofanyika kwenye huo ulimwengu usioonekana unaleta uharibifu kwenye ulimwengu tunaoonekana, yaweze kudhibitiwa.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm. Yes. Mhm.
Sijui umenielewa?
Mi naamini watakuwa wanaelewa vizuri kwa sababu pia huwa wanasikiliza shuhuda mbalimbali kupitia Pilikapilika, namna ambavyo watu wanafanya vitu. Kama utakumbuka pilikapilika yetu ambayo bado inaendelea kwenye Mamamia, yule binti ambaye amepewa uchawi na bibi yake, bibi ambaye yeye amezaliwa hajamkuta, bibi alishapotea, lakini anakuelezea, anakuambia bibi yupo na tunakutana kwenye vikao na yule bamdogo Mjeda ambaye mnadhani alikufa hajafa, bamdogo yule yuko Matombo Morogoro, analima mashamba sio poa, bamdogo anakata visiki, anang'oa visiki na wewe wengine nyinyi yani wajinga, yani
Ndio. Nyie anapiga kazi hatari hatari. Mtu alikuwa mwanajeshi na heshima zake, na jeshini alikuwa na cheo. Wachawi nyewe wapuuzi, wajinga, na wanakupelekesha ni vile wao wanataka, na mafanikio wao hawataki kusikia.
wanataka
Sijui chualo umeolewa hawataki kusikia, sijui umepandishwa cheo kazini hawataki kusikia.
we subutu we yani raha yako kuna una maradhi, unapatapata shida
Yani watatafuta namna yote kukushusha. Yani na ndio maana Maajabu 18 wakasema nani hao wachawi na wapuuzi wengine wa maisha kiboko yao ni Mwenyezi Mungu. Wakafanya utafiti, wakaja na hayo majina ama Mwenyezi Mungu ambayo sasa ukienda kwao wakakupa tiba kupitia Habib Nur ama H Plus, ndugu yangu, shida utazisikia kwenye simu tu, au si tukusimulie kwamba watu wanapitia hivi, lakini sio kwako wewe.
ndio. Naam, kwa kweli. Mm. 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 Mhm.
Tutarudi, tuko na shehe wetu hapa, Shehe Musa.
Mm. Akafikisha miaka 5 akaanza kwenda nursery. Haya, imefika miaka 7 pale akaanza standard 1. Sijui unanielewa eh?
Ndio.
Kuna wengine wanahitimu wakiwa na miaka 14, kuna wengine wanahitimu na miaka 13.
Ndio, wengine 12.
Yaani hapo ni kwamba tunamzungumzia mtoto ambaye amezaliwa mpaka amemaliza darasa la 7.
Elimu ya msingi ile kaimaliza.
Yaani watu wanatafuta taarifa na watu wanatafuta ukweli.
Na ukweli huo,
Sasa we niambie, mtu ambaye amefanyia kazi kitu kwa miaka 13, unadhani anakuja na mbambamba?
yani utafiti wa kutosha. Yani utafiti wa kutosha, na unasema hujafanya utafiti huna haki ya kuongea. Kwa hiyo ndio maana tumempa nafasi hii.
No research, no right to speak.
Yani ndio maana tukampa na sisi. Kwa hiyo kwa hii miaka 13, yani verification kabisa cheti tumempa.
Mm.
Dr. Sheikh Musa.
Naam.
Unayo haki ya kuzungumza, maana matatizo yetu unayajua.
Kabisa.
Sheikh, karibu.
Asante sana.
Tumefurahi kuona tena.
Mimi nikija hapa bwana, mara nyingi nikiwa na stress kidogo nakuja hapa.
Unang'ara tu mwenyewe.
Kwa nazitibua huko Alhamisi, nikija hapa
Ehe.
Ndio.
safi kabisa.
Waziachia.
Na hivi matatizo ya watu yanakukula eh? Yanakuumiza kichwa.
Yaani yananiathiri na mimi kwa sababu kiukweli watu wana changamoto nyingi.
Hebu tuambie vile yanavyokusumbua.
Kuna wengine anaongea na wewe hadi analia, kuna mwingine hana pesa, kuna mwingine anakwambia bwana wewe vitu tunafanya vya Mungu.
Mm. Ndio.
Kuna mtu, kila mtu anasema cha kwake,
Mm. Sawa sawa.
Ndio.
lakini yote tunayapokea, na kwa sababu utaratibu wetu ni kujitoa. Kwa wale ambao hawana pesa kabisa, tunawaambia bwana, kwa mwaka huwa tunasaidia watu mara moja.
Sawa sawa.
Ndio, kama mlivyofanya mwaka huu Arusha, ndio.
Basi karibu ya, kwa hiyo bwana karibu. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo tunazipokea. Unajua swala la Mungu ni pana sana. Tatizo muda ambao tunakuwa tunaongea hapa ni mdogo.
Hautoshi, ndio.
Na kuna tofauti kubwa kati ya historia ya jina la Mungu na jina la Mungu lenyewe. Tunaweza tukafunga mtaa, hakuna anayepita kwenda kulia wala kushoto.
Vitu viwili tofauti hivyo.
Ndio. Ndio.
Yaani hiki ni kitu 100% inawezekana. Yaani kama watu ambao pengine wanataka walitumia vibaya, ndio maana ni kitu sensitive. Na utaona hata zamani baadhi ya wazee wazee ambao walikuwa na elimu zao, ilikuwa ni ngumu sana kumrithisha mtu elimu ambaye hajawa na imani naye, kwa sababu anaweza akaumiza watu sana.
Ndio. Ndio.
Ni kitu sensitive sana.
Ndio. Na jina lina nguvu. Kama mlivyofanyia utafiti jina la Mwenyezi Mungu kwa hiyo miaka 13, jina lina nguvu.
Sana. Yeah. Sana.
Imagine wewe mwenyewe Sheikh Musa, watu washakujua.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna anaweza akakutoa kwenye nafasi yako sababu jina lako limeshindiliwa liko kule chini.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naelewa serious. Wafikiri kuna mtu atakutoa pale Tabata Kinyerezi.
Kabisa.
Anakutoaje? Tayari yani umeshasambaa, ushaenea. Yaani ushatapakaa kote. Yaani wote wanajua Sheikh Musa, nikiwa na tatizo hili naenda kwa Sheikh Musa.
Yeah.
Na nimefurahi jamani, hey, come on, nimeona ile gari yetu uliisema.
Yeah.
Sasa kuipanda sijui lini ile gari yetu ile gari hivi inafanyaje kazi jamani?
Ya, wewe tu.
Amekuja hapa na Joyce Morris Komba, lakini kadhalika amekuja na Mary Stamford Patatu. Tunajisikia vizuri kuwa na nyie. Mary, ongea tu baby, be free honey, zungumza jamani. Eti Mary, uko poa?
Be. Nashukuru sana kuja East Africa. Kwa kweli
Peter, hebu wasaidie jamani. Warembo wanahangaika na wewe mwanaume umesimama.
na enjoy.
Hebu jiangalie kwanza, vipi mdogo wangu? Warembo wanahangaika hata kuwasogezea viti. Peter. Be a gentleman.
Ya, unaweza ukapata mmoja wapo. Fursa.
Unaweza ukapata mke hapa. Jitume, jitume mdogo wangu.
Lazima ujitolee kwanza.
Ndio. Jamani Joyce.
Yes.
Hali yako mama?
Salama, niko poa.
Uko poa kabisa. Mary, na uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Safi kabisa.
Yeye ndo anayepaswa kupewa kila tunalohitaji.
Ndio.
Leo niko vizuri na nimefurahi sana kuiona East Africa.
Wow, mnatusikiaga tuna makelele yetu.
Ni mara yangu ya kwanza kwa kweli. Ni studio nzuri na nimefurahi sana.
Lakini nasi mnatusikiaga huko tukipiga kelele tukiwa hapa na Sheikh Musa. Mna enjoy leo na nyie sasa wanawasikiliza.
Tunawasikiaga sana sana.
Hebu tuambieni
Ya, leo mtaani huko itakuwa shughuli.
bwana alikuwa anatueleza Sheikh Musa kuhusiana na gari na namna ambavyo itakuwa inazunguka na kutoa huduma na kuwafikia Watanzania, kwa sababu yeye anasema hataki tu kukaa ofisini, yani watu waende tu waende tu, sababu Dar es Salaam ni kubwa na wenye matatizo ni wengi, mwingine hata nauli ya kuja huko hana.
Ni kweli.
Akawa anaizungumzia hii gari. Kwa hiyo tukawa tuko so excited kuiona na kufahamu jinsi itakavyokuwa inafanya kazi. Hebu tuambieni.
Kuhusu swala la gari.
Na jinsi na wala sio tu gari. Magari yako mengi.
Sawa.
Yaani mtuambie huduma zinazotolewa, tuambieni inavyokuwa, jinsi
Sawa.
Kwenye Maajabu 18 van.
mnavyowafikia wagonjwa ndani ya Maajabu 18. Ndio.
Sawa.
Ni nini tu Maajabu 18 van.
Eh.
Ndio.
Sasa iko hivi, kwa sababu ofisi ile walikuwa wanakuja watu wengi, lakini si wote ambao wanaweza kufika pale ofisini. Sasa shehe akaona asambaze huduma yake iwe kubwa zaidi kwa watu ambao hawawezi kufika ofisini, nao pia apate nafasi ya kukutana na Maajabu 18. Kwa kwenye gari kutakuwa kuna vitu vingi. Kutakuwa na watu wawili ambao ni mimi na mwenzangu Mary, ambao tutakuwa tunahusika na kusambaza bidhaa za nini za Maajabu 18, ambao kwenye gari kutakuwa kuna Bibi Nur na pia kutakuwa na hiyo dawa nyingine ya
Sawa sawa.
H plus.
H+. Pia kwenye gari kuna vipeperushi ambao vimeelezea nusu au habari nzima ya Maajabu 18, lakini sio yote, kwa kidogo, ambao hata kama mtu ambaye hana hela pale on spot kulipa pesa ya kununua hiyo dawa, lakini kupitia kile kipeperushi ambacho tutamgeia atapata content, atapiga simu kule ofisini, atapata maelekezo kadha wa kadha, itamsaidia kwa nafasi yake.
Ndio.
Pia lile gari ambalo tutakuwa tunatembea nalo sisi litapunguza gharama kwa wale ambao hawawezi kufika kule Kinyerezi.
Okay.
Kwa hiyo tutakutana sisi na live, I mean, ana kwa ana, tutaongea, then tutakupa kile kipeperushi, kama ni dawa tunaweza kukusaidia kupata dawa. Pia kama unahitaji huduma zaidi utapiga simu moja kwa moja ofisini, utapokelewa, utapata huduma nyingine ambazo unazihitaji.
Ndio.
Ndio.
Na Mary, tusikie kutoka kwako Joyce.
Huyo ndio Joyce sasa, huyo ni Mary, ulikuwa sawa.
Mary, ya, alitoka kuongea ni Joyce. Na Mary, tusikie kutoka kwako.
Kwa kweli mimi ninachowaomba Watanzania watakapoliona gari letu lina mabango yetu yameandikwa Maajabu 18. Mimi nasisitiza naomba lisikupite. Maana yake gari lile lina mambo mengi, naomba lisikupite, na tunaruhusu mlisogelee gari letu, maana pale dawa huwaga tunakuwa nazo, dawa zetu zipo, kila kitu mule kipo, maelezo ukitaka kwa urahisi tutakupa, na kama hujaelewa pia tunagawa na namba za ofisini, utapiga ofisini.
Ndio.
Kwa hiyo kokote ambapo wanapoona Kinyerezi ni mbali, ndio maana tunajitahidi kuzunguka Dar es Salaam nzima.
Ndio.
Na huduma zetu hizi si kwa Dar es Salaam tu, hata mikoa mingine pia.
Gari lipo.
Gari, hata kama gari halipo kwenye mikoa mingine, ila namba zipo na namba zinapatikana muda wote, na kokote ulipo huduma itakufikia
Huduma inakufikia.
Ndio. Kwa hiyo kama utahitaji bidhaa atawasiliana tu na bidhaa itamfikia popote pale ali.
Tanzania hii. Itakufikia kokote ulipo.
Hivi ruti zinakuwaje? Ruti zake.
Route sasa inategemea. Labda maybe leo tunaweza tukawa labda maybe Kariakoo, tukazunguka Kariakoo siku nzima, then tukaenda Mbezi, then tunaenda labda Gongo la Mboto, ina depend.
Okay. Na.
Kwa hiyo kwa mfano nikiliona linapita barabarani, halijasimama, nikilisimamisha litasimama.
Linasimama, so nataka huduma. Unajua?
Maana nilidhani mpaka lisimame lenyewe.
Maana naweza ya, mimi nidhani kwamba mimi hata tena nataka niulize swali hilo hilo ambalo Yusta ameuliza hapa kwamba nilidhani mtu unaweza ukapita Mtu akajua mnapita na 50 zenu.
Ah, no. Yani
Yaani mna mambo yenu. Kwa hiyo ukiona mmekatiza yeyote yule ana uwezo wa kuwasimamisha.
Hapana. Ana uwezo wa kulisimamisha na atapata
Yaani contact ya
Okay.
huduma
gari yenyewe ni kwa ajili ya kuwafikia watu ambao
Wana
Hawawezi kufika ofisini.
kufika kule ofisini.
uhitaji.
Unajua wagonjwa ni wengi,
Okay.
Ni kweli.
wenye shida ni wengi, mwingine anasikia kwenye redio lakini anapofika kule Kinyerezi ni mbali.
Sawa sawa.
Ila akiona gari pale kwa ukaribu na baadhi ya bidhaa ziko pale kwa ukaribu na baadhi ya huduma unaweza kupata pale pale kwa ukaribu, inampa kidogo mtu urahisi wa kuipata huduma na huduma kumfikia.
Ndio.
Sawa sawa.
Maana kwa mfano kama hivi leo wamekuja na hili gari. Sasa hapa wanapotoka, ina maana huku njiani msikilizaji, kama utaliona tunapozungumza na wewe hapa msikilizaji, hili gari leo lipo katika ofisi zetu za EastAfricaRadio hapa Mikocheni, maeneo ya viwandani.
Unapunga tu mkono.
Sasa ukiliona huko barabarani usisite kulisimamisha. Lakini kwa wale wa mikoani namba zitatolewa. Na wale wa mataifa mengine ambao wanatusikiliza kutoka kule UK, Marekani, Oman, Kurdistan wanatusikiliza wengi tu.
Sawa sawa. We.
Kwa hiyo sasa kwa wale Kurdistan.
Wapi?
Dada hujawahi fika?
Elini, unanisuuza.
Takupeleka. Mashko. Sasa na wale ambao wako huko, mnaweza pia kupiga simu mkaletewa huduma, yani inawafikia. Uzuri wa Maajabu 18 sasa hivi bwana, hata kama upo sijui nchi gani, hata wale wa Eskimo kule wanapoishi wa Eskimo, huduma inafika kule.
Ndio.
Kwa sababu kitu kirahisi tu, wewe tembelea kwenye ile tovuti yao ya www.maajabu18.com, pale unakutana na vitu vyote.
Sawa sawa. .com. Ya, tutapata maelezo yote, lakini pia tutakaporejea Sheikh Musa atakusaidia kwamba unaposikia ni ulisimamishe, unaweza kuwa una tatizo huwezi kujua kwamba hilo tatizo lako lina Maajabu 18 wana uwezo nalo. Kwa hiyo tukirejea Sheikh Musa atakwambia ni tatizo gani wao wanashughulika nalo,
kabisa.
Sawa sawa.
ili usije mkaa mnaenda kuzika mmekutana na gari ya Maajabu 18 mnaisimamisha.
Mnalisimamisha mwenzangu.
Afufue marehemu, mnaanza kumlilia, jamani, marehemu kaacha mtoto, marehemu kaacha mke wake mjamzito.
Kwa kweli. Kwa kweli. Yaani pale ndio kwanza wameliona mama gari simama.
Si baba.
Simama na mashada ndo tayari.
Shehe Musa.
Unajua tushaletewa maiti pale.
Shehe, shehe.
Ndio.
Nimekumbuka sio bwana, mimi nawasisitizia. Wala msikilizaji, wala tunakuja kupa story. Sheikh Musa ashapelekewa maiti, huo mchapo tutakuja kukupa.
Mwenzangu.
Kazi na dawa. Ziara tu yani. Nyie jamani, maisha haya. Yaani ukiyapatia ikitoka imetoka. Mwenzangu, tuendelee kupambana, hata tusikate tamaa.
Kwa kweli.
Jamani, tuko na Sheikh Musa. Sheikh Musa ni mbeba maono katika taasisi ya Maajabu 18 ambayo kwa kweli wanashughulika na matatizo. Matatizo sasa yako ya aina mbili, matatizo ya kiafya na matatizo yani ya changamoto hizi za kidunia. Unasumbuliwa na nini? Ndio yuko hapa sasa kukwambia. Maana yake sasa hivi wameongeza, yani hii huduma ya Maajabu 18 wameitanua. Hawa sio wale watumishi wanaoketi ofisini tu. Yaani wamegangamana ofisini pale Tabata Kinyerezi asubuhi mpaka jioni, akasema hata sisi wa Tanzania tutawafikia, kwa sababu tunajua mtu anaweza akawa na tatizo limekula, yani kahangaika hospitali limemaliza hela zote, uchumi, yani wewe umwambie kwamba atoke hapa aende Tabata Kinyerezi ni nauli hana. Yaani ndugu wote hata wajichanga, yani imeshindikanika. Kwa hiyo anasema kwa watu kama hao ndio maana sasa hivi tuna Maajabu 18 van. Yaani hiyo ni gar inawatembelea Watanzania kokote. Kwa hiyo ukikutana na Maajabu 18 gari ile iko, yani imepigwa michapa kama yote, Maajabu 18, hiyo Maajabu 18, ujue ndo wenyewe. Wewe tu punga mkono kama trafiki. Waambie niliwasikia kupitia Mamamia EastAfricaRadio kwamba popote nikutana na nyie nitapunga mkono wangu nitahudumiwa. Sasa kwenye shida gani na changamoto gani ili msimpelekee maiti Sheikh Musa? Hivi siku ile ilikuwaje?
Huyu hapa.
Sheikh Musa, uliko hivyo?
Mimi nilikuwa nimetoka kidogo.
Hebu njoo kwanza, njoo tupe story. Kumbe ulikopo wewe. Hebu njoo, zunguka, zunguka. Hata kutaka kuongea kitabidi aongee.
Yeye ndo lilimkuta jambo.
Yeye ndio jambo lilimkuta, lilifikia mikononi mwake. Hebu kwanza waambie Watanzania unaitwa nani kwanza?
Mimi ndo nimetoka.
Waambie kwanza unaitwa nani na siku hiyo ilikuwaje, ilikuwa juma ngapi? Nyie. Hapana kwa kweli. So Sheikh 18, Maajabu 18 Sheikh Musa situtanie. Hebu tuambie, tumia tu hiyo hapo.
Ndio.
Kwanza jitambulishe majina yako.
Naitwa kwa majina naitwa Albert Msuya.
Msuya.
Ndio.
Tuambie hivi siku ilikuwaje?
Ni changamoto za kawaida ambazo mara nyingi wagonjwa wanakuja. Kwa hiyo alikuja mgonjwa, alikuja ndugu, yani mgonjwa na ndugu zake kama umechanganyikiwa hivi. Lakini walikuwa na changamoto kwamba yule ni mtoto alikuwa kama miaka 17 hivi.
Ndio.
Kwa walipofika ofisini wakamwacha kwenye gari, wakaja wao wakasema tuna shida ya Sheikh Musa. Nikamwambia Sheikh Musa ametoka, ameenda kumhudumia mgonjwa. Unaona? Kwa hiyo walikuwa kama wametaharuki hivi.
Ndio.
Akasema kuna mazingira ambayo hayaeleweki nyumbani kwao. Mtoto alidondoka tu ghafla, kwa hiyo akaongea aongei tena.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikasema, nikachukua jukumu ngoja nikamwone huyo mgonjwa.
Mtoto
Lakini kwenda kumwangalia pale kwenye gari, kwenda kumwangalia, nikamwangalia, ujue mgonjwa wote ukimwangalia lazima kwanza awe anapumua.
Ndio.
Je, hata mapigo ya moyo yanaenda kweli? Kwa hiyo kumwangalia hizo dalili zote zile, nikamwambia mbona huyu
Ndio. Ameshatangulia mbele za haki maskini.
shatangulia. Kwa hiyo wale pia ndugu zake waliniangalia vibaya sana. Unaona? Nikamwambia hebu jaribuni kwenda kwanza hospitali, lakini huyu kikawaida kwa sababu hata pumzi hatoi, hata mapigo ya moyo haendi.
Hospitali. Maskini. Do.
Kwa hiyo ilikuwa
Wakaona kama vile labda unataka kuwabania kuna na shehe.
kwa ndiyo ni kweli.
Du, kwa hiyo mkamalizanaje Msuya?
Hatari.
Ndio hivyo. Kwa hiyo wakageuza gari wakaondoka. Kwa hiyo wakawa wametaharuki. Lakini japokuwa pale walikuwa bado hawajaniamini. Kulikuwa na mazingira ambayo wamepitia kwa majumbani kwao.
Ndio. Maskini nyie jamani. Sasa Sheikh Musa tukugeukie. Kwa hiyo watakapoiona hii gari yetu ya Maajabu 18 inakatiza, ni kwa ajili ya changamoto zipi ama matatizo yapi?
Ndio. Ndio. Cha kwanza ni hatua ya awali ya wao kupata mawasiliano ya moja kwa moja na ofisini kwetu.
Ndio.
Lakini la pili, kwa kuiona gari maana yake kuna kitu ambacho kinaingia kwenye mioyo ya watu. Tunazidi kutengeneza uaminifu zaidi. Lakini tunakuwa wawazi na kujaribu kuwafikia watu kwa urahisi zaidi.
Ndio.
Na watu wengi ambao wanaokuja ofisini kwetu kiukweli ni watu wazima. Watu wazima sana, hasa kwenye nyanja za magonjwa, changamoto za maisha. Watu wazima, na watu wazima wanatuelewa zaidi.
Ndio.
Hawa wenzangu na mimi hawa, yani hadi wapigane wagombane ndo wanakuja kuchukua Habib Nur. Sijui umenisikiliza.
Oh. Ndio.
Lakini kwa kweli kuna wateja wa aina hiyo kwamba mtu lishatokea leo, kesho asubuhi ndo anakuja.
Ndio.
Lakini sisi tunashauri mtu aje kabla ya matatizo, kwa sababu unapowekeza moyo wako kwa mwenzako, maana yake ni maisha yako. Kwa hiyo kama hauna akili timamu, maana yake unafanya vitu ambavyo vitakukosti, kwa sababu lazima unapowekeza hisia zako au moyo wako kwa mtu ujiridhishe kwamba huyo mtu ni sahihi.
Ndio.
Na ikitokea sio sahihi, maana yake lazima umuombe Mwenyezi Mungu ajitahidi, yani kwa uwezo wa Mungu akutenganishe na mtu kama huyo.
Ndio.
Kwa sababu kuna vitu fulani fulani inakuwa ngumu, japo ni unaona kabisa ana element mbovu, lakini bado humo tu.
Ndio.
Umeona?
Ndio, unang'ang'ania.
Wewe unajiaminisha, lakini mwisho wa siku ndo yale yanayotokea, watu wanaumizana, watu wanauana, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo
Sawa, kwa hiyo kama mtu anataka kuingia kwenye mahusiano, usalama wa mahusiano yake, garantia ya mahusiano yake, wewe unaweza kuwashauri.
bila shida.
Good.
Na mimi kuna kitu nataka nifanye leo, nakupa surprise, lakini kupitia Mamamia nyie wote, Mungu akipenda, nataka nije tuandae event kubwa ambayo itakuwa na kiingilio, ili tuwape watu elimu na watu watujue zaidi in deep kwamba
Aha. Ehe. Ndio.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
tuna uwezo gani kwenye jamii.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo itakuwa kama ile ya Arusha.
Sijui umeelewa? Hii different.
Hii ni tofauti.
Hii tofauti, yani kama vile anaandaa event ambayo yani yes Mungu si amemjalia na
Yeah.
Ndio.
amefanya utafiti huo. Sasa pia unajua katika masuala, na alizungumza juma lililopita, kwa mfano aligusia kile kisa cha Mwanza, mambo yale ya herufi. Sasa pale watu mnalipia kama vile ambavyo mnakwenda mnapata elimu kwamba bwana, labda unapotaka kumchagua mwenzio vitu gani uzingatie,
Ndio.
Yeah.
vipi uangalie.
Ndio. Alafu kama hiyo mada iwe wiki ijayo.
Kwa sababu unajua sister, nikwambie kitu.
Nyie. Ndio.
Yani uwezo Mungu aliotupa. Kwa mfano ukija bwana, mimi naitwa Rita na mume wangu anaitwa fulani, na waeleza namna mnavyoishi kwenu wakati mimi sipo kwenu.
Kwa mfano huyu anaitwa Rita, mume wake yeye anaitwa
Ndio.
Labda anaitwa, basi nitawaeleza namna mnavyoishi, kama mnaishi kwa upendo ama mnaishi kwa uadui, mnaishi kibabe, mnaishi vipi.
Samuel.
Sasa tutawaeleza. Na pale faida ya wenyewe kujua maana yake itawasaidia namna gani muweze kuishi kwa kuvumiliana.
Kubalance mambo, ndio.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tutakiandaa.
Na sio tu kuvumiliana, hii hata ukiwa unaona kwamba hapa hii hapa haitaleta matokeo, si unatuambia nyie chaneni tu.
Sisi hatuachanishi watu. Hilo ni jukumu lenu.
Wenyewe baada ya kupewa ushauri,
Lakini ukweli utatuambia.
Yaani kila mmoja ajue namna ya kuishi na mwenzake.
mnapewa ukweli kwa mtu kuamua.
Kwamba bwana wewe huyu mwenzako yuko hivi.
Kama mnataka kuachana.
Kwa mfano dada Rita, wewe ni mtu ambaye hupendi sana mambo fulani fulani, lakini mwenzako anayapenda.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Sasa unaona namna ambavyo pengine yeye anahisi wewe pengine umechepuka ama vitu kwa namna ambavyo kuepusha hatari.
Okay. Sawa. Kwa hiyo sawa.
Kuna vitu vingi ambavyo
Kwa hiyo hapo ni upande, hiyo ndiyo kazi ya Habib Nuru.
Ya sasa hilo ni jambo ambalo tutakuja pengine baada ya 7/7 tutaandaa utaratibu ambao pengine tutawapa watu elimu.
Sawa sawa.
Lakini tukija kwenye Habib Nuru na Plus, Habib Nuru sasa inaondoa hayo mashaka, na kama mtu sio lazima aondoke. Yaani sio lazima wewe mfukuze, yeye mwenyewe ataondoka ama wewe utajikuta unamchukia.
Ndio.
Kama mtu sio
Kama sio yule ambaye Mungu kakusudia kuwa partner wa maisha yako.
kabisa, yani kabisa. Kwa sababu inawezekana yeye yupo na wewe, lakini yeye anajua ndani ya moyo wake kwamba mimi niko
Kiumbe ndio.
Ndio.
na huyu hapa kwa ajili ya muda.
Mambo
Wa mserereko.
Mwenzangu, yani mi
Alafu wewe umewekeza mawazo yake kwake. Hebu fikiria inauma kiasi gani
Sheikh Musa mwenzangu, yani tu fanya hilo jambo lifanya kama maana unajua kuna wanawake wanaumia.
sana.
Kuna wanawake wanateseka kwa sababu unajua sisi wanawake tunapoingia kwenye mahusiano huwa hatutumii sana akili.
Ndio. Ya
Mwenzangu hisia.
Tunatumia hisia ndo zinatupeleka. Sasa unajikuta umekwenda kuzama kwa mtu ambaye yeye anakutumia ili yeye kukamilisha mingo zake.
sadaka. Ya
Si unanielewa vizuri? Jana hapa tulizungumza, kuna dada alikwenda kuchukua mkopo milioni 50 benki.
kampa baba.
Kampa baby.
Akampa baby ambaye si mume bado ni wapenzi tu, akiamini kwamba yule atakuwa mumewe ndio kufa na
Hapo watu wako hawajafunga ndoa.
Ni hatari sana.
kuzikana. Matokeo yake yule bwana alichokwenda kumtenda leo amebaki deni analipa mwenyewe, mwanaume yuko huko ankula zake.
Anakulea bata.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sasa watu inaweza ikawasaidia kujua tabia za watu.
Sawa sawa.
Sawa.
Yaani unamjua mtu tabia zake.
Okay, sasa hapa nishapata picha. Cha msingi na cha mbolea na cha sekondari.
Yeah.
Kukuona ni jambo la muhimu sana. Ni kukuona jambo la muhimu. Kwa hiyo tupate mawasiliano.
Sisi tunasema unaweza ukatupata kwa 0754 27 73 73. 0754 27 73 73.
Ndio.
Lakini namba nyingine ni 0737 61 17 33. 0737 61 17 33. Na hili nataka niligusie kidogo kwamba kuna watu wanaweza wakapiga simu lakini wakapokelewa ndivyo sivyo.
Ndio.
Kwa kwanza tuwaombe radhi kwa sababu sio nia yetu. Lakini tuko kwenye michakato, Mungu akipenda tuajiri mtu ambaye ni professional customer care.
Ndio.
Kwa hiyo mtuvumilie.
Wakikutana na changamoto za mapokezi, ndio.
Tumetoka gizani, tumetoka gizani sasa tunaenda kuwa kwenye nuru, unajua.
Sawa sawa, sawa sawa.
Sasa lazima tuwe kama watu ambao tunaelewa. Hatuwezi kufanya research miaka 13 afu bado tufanye vitu vya kijinga.
Sawa sawa.
Ndio maana tunajaribu kuboresha.
Ndio. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtuvumilie popote ambapo pengine watu mmepata changamoto za mapokezi na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Ililazimika tufike katika staili hiyo kwa sababu yani tuliona tufanye kazi zaidi kuliko maneno. Na ukizingatia watu wengi waishafanyiwa vimbwanga sana.
Sawa sawa.
Watu washatapeliwa sana.
Ndio. Samasoti kama zote.
Watu waisha, yani sio wachungaji wala mashehe ambao waishawapiga watu. Kwa hiyo hivi vitu tumepitia changamoto nyingi, lakini tukasema huko mbele sasa tutakuja kuboresha, lakini watu tayari tushaonyesha kile Mungu alichotupa. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa yoyote ambaye pengine amepata hiyo changamoto.
Ndio.
Lakini jingine ni kwamba pia kuna nafasi moja ya mtu ambaye kasomea habari professional.
Jamani, mmesikia wanahabari?
Sijui mmenisikiliza?
Jamani, jamani. Anakuwa PR hao.
Rita umesikia?
Yeah.
Rita umesikia?
Jamani, kwani ngoja kwanza subiri. Kwani mimi sifai nani?
Sasa wewe si uko hapa.
Part time.
Haya, wewe uko hapa.
Oh, part time.
Usiwabanie.
Sheikh Musa anataka uingie kazini saa 1 kutoka saa 12. Sasa part time hiyo vipi?
Hai.
Na wewe hapa kwenye kipindi watakiwa saa 4.
Unajua kwa nini sister?
Mama yangu.
Unajua nini sister? Tunayasema haya ili watu wajue nini tunadhamiria.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Tunahitaji mtu ambaye ni professional kwa sababu tunahitaji kwenda kuwasaidia watu street.
Sawa sawa.
Ndio.
Na moja ya gari hii ni kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao hawana uwezo wa kufika Maajabu na hawana pesa. Kwa hiyo akikidhi vigezo, sisi tunamfuata popote alipo mkoani kwa gharama zetu.
Ndio.
Sawa sawa, sawa sawa.
Wow.
Kwa hiyo sasa
Mmesikia jamani? Kama unakidhi vigezo popote ulipo, alafu tukwambie tu jambo la msingi na la mbolea.
Yeah. Yeah.
Hii taarifa pia utaipata vizuri kwenye page zetu kule kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah. Yes.
Yeah.
Ile tangazo utalipata vizuri tu.
Yeah.
Kwenye page za mitandao ya kijamii Maajabu 18,
Nice.
Naam.
Facebook, Instagram, YouTube, kote utapata details zote.
Yeah.
Kwa hiyo swala la kazi, apige simu hizi hizi ulizozitaja.
Hizi namba zetu ama aje Kinyerezi.
Good. Sawa sawa.
Lengo tunahitaji Tusaidie zaidi katika nafasi nzuri, lakini
Sawa sawa.
Rudia tena namba sasa, maana kuna wengine itakuwa
kitaalamu.
Walikuwa hawajasikia.
hawajazisikia vizuri.
0754 27 73 73.
Ndio.
54 27 73 73.
0754.
Lakini namba nyingine ni 0737 61 17 33. 0737 61 17 33. Lakini pia bidhaa zetu zinapatikana pia Mozu Fashion hapo City Mall. Kwa hiyo tulipowaza kuwa na vani ni kwa ajili ya kufika mbali, lakini kusaidia watu ambao wako vijijini na wanaumwa. Kwa hiyo tukishaandaa utaratibu tukapata mtu ambaye ni professional kwa ajili ya kusimamia mambo ya habari.
Ndio, protocol zote.
Sasa watu wataanza kutuelewa na kile ambacho hawakijui.
Good.
Saizi bado hawajui. Yaani haya yote tunafanya bado ni machache kuliko yale ambayo tunayo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nafikiri mwaka jana tuliongelea hiki kinachoendelea duniani kwamba viongozi wa dunia watapata shida sana mwaka huu.
Ndio, ndio.
Na mwaka kesho kuna kitu kingine kibaya zaidi.
Sheikh Musa unatutia
Ndio tumesema hivyo.
Hivyo.
wasiwasi tena kwenye mambo ya hela au tujue hela tuzichimbie chini.
Kwa hiyo tuendelee, lakini sisi tunasema kulingana na kile ambacho tumefanya research. Unajua Mungu ametupa uwezo tofauti. Lakini tunaposema tumrudie Mwenyezi Mungu, maana yake tunafanya watu wawe karibu zaidi na Mungu.
Sawa sawa.
Inawezekana sisi ambao Mungu katupa uwezo ni kwa ajili ya kusaidia wengi. Sasa tukisema jamani mwaka kesho kuna ukame, si mtu anaweka chakula vizuri?
Sawa sawa. Ni kweli.
Ndio.
Lakini turudi kwa Mungu kwa sababu tunaenda kujiharibia wenyewe maisha yetu.
Sawa sawa.
Yeah.
Jamani, na watakuwepo Sabasaba eh? Hizo taarifa tutakuja hiyo package ya taarifa hiyo tutakuja kuwapa vizuri kwenye kipindi kinachokuja.
Yeah. Tutaileta.
Jamani, asante sana Sheikh Musa, Mungu akubariki.
Yeah. Amen.
Mary, Joyce, asanteni jamani kwa kuja eh. Yeah.